Ni afueni kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza baada ya kamati maalum ya seneti kukosa kukubaliana na msimamo wa bunge la kaunti uliombandua ofisini. Mwenyekiti wa kamati hiyo Boni Khalwale aliyewasilisha ripoti hiyo ametoa mapendekezo kadhaa ya kamati yake kwa Gavana Mwangaza ambaye ameahidi kuendelea kuchapa kazi kwa ushirikiano.
Ilikuwa afueni kwa gavana wa Meru alipofika bunge la seneti kujua hatima yake baada ya kutimuliwa bunge la kaunti. Kamati maalum iliyoongozwa na seneta wa Kakamega Boni Khalwale ikitupilia mbali kesi iliyowasilishwa ikisema mashtaka yaliyowafikia hayakuwa na uzito.
After the consideration and investigations, observations were made, conclusions were made, and by a decision of one after member after member, all the 11 members agreed and recommended to this House in this report that the charges, Mr. Speaker, none of them was proved.
Kati ya mapendekezo ya kamati hiyo ni kuwa uhusiano baina ya gavana na viongozi wa kaunti hiyo kutatuliwa mara moja.
Umeponea chupu chupu, otherwise ungeona barabara ya kwenda nyumbani.
Kwa hivyo hapa hakuna mshindi. Walioshindwa ni kwamba wananchi wa Meru wameweza kukosa huduma kwa muda wa miezi 4 sasa. Na Mheshimiwa Spika, kwenda mbele ni kwamba lazima
Seneta walikuwa na mapendekezo kadhaa ya kisheria yatakayochangia kupunguza migogoro na kulainisha jinsi masuala tata yanatatuliwa.
This is the time that we need to fast track the impeachment bill.
Na habari njema ikiendeleza taa ya Mwangaza kung'aa, alipoondoka katika majengo ya bunge alikuwa na furaha sihaba.
To give thanks to the Senate, the Honorable House, kwa sababu wamefanya haki haswa kwa mimi kiongozi. Mungu awabariki sana.
The last 2 months she has gone through very strenuous moments, and today it's a winning day, it's a victorious day, and we want to appreciate the Lord and the people of Meru for the prayers, the Senate for the vindication.
Mama akiwa na firmness na akisimama na sheria anaonekana ni mtu mbaya. So let this be also a lesson to devolution.
Hatua hii ikizua hisia mseto kaunti ya Meru.
Nimeshukuru sana vile seneta wamesema kukata kesi ya Kawira Mwangaza kuwe gavana wetu.
Wacha tumpe hiyo miezi 3 MCA, wakiwezekana warudi tena wamtoe, sababu asiporekebisha hiyo tabia yake ang'atuliwe tu mamlakani.
Gavana Mwangaza alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa mamlaka, upendeleo kazini na kukiuka sheria. Gavana wa Meru Kawira Mwangaza akiwa amepata zawadi ya mapema kabla ya mwaka mpya, atakabiliwa na kibarua kigumu cha kufanya upatanisho na wale wawakilishi wa wodi iwapo ataweza kutumikia vyema wenyeji wa kaunti ya Meru. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, katika majengo ya bunge.